Ni Cecilia Wakesho Mathuva. Kenya itaendelea kushirikiana kwa karibu na kwa ukarimu na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ili kuimarisha uhusiano wa nchi hizo mbili unaozingatia maadili ya kawaida ya hatma na ustawi wa pamoja. Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi amesema. Mudavadi ambaye alikuwa akizungumza mjini Kinshasa baada ya kukutana na Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, amesisitiza dhamira ya Kenya katika kuimarisha uhusiano katika biashara na biashara, usalama pamoja na watu kwa uhusiano wa watu. Mudavadi ambaye yuko DRC kwa ziara rasmi ya siku moja alisema ili kukuza ukuaji na ushirikiano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, nchi wanachama lazima zijitahidi kushirikiana na katika maeneo yenye manufaa na maslahi.
His Excellency the President.
Nous avons été reçus par son Excellence Monsieur le Président Tshisekedi.
We have had a very cordial and warm reception.
Nous avons eu une très vraiment réception cordiale et chaleureuse.
And my mission here was to deliver a special message to His Excellency the President from President Ruto of Kenya.
Ma mission ici était de délivrer un message spécial au président Félix Tshisekedi de la part de son homologue, le président William Ruto.
We are partners.
Nous sommes des partenaires.
We are countries within the East African community,
Nous sommes des pays au sein de la communauté d'Afrique de l'Est.
and we want to continue working together very cordially and closely. We also wanted to reaffirm that Kenya respects the territorial integrity and sovereignty of the Democratic Republic of Congo.
Nous voulions également réaffirmer que le Kenya respecte la souveraineté et l'intégrité territoriale de la République démocratique du Congo
And to assure the people of DRC
et assurer le peuple congolais
that Kenya will always work with them to ensure that there is peace and harmony in the region of East Africa.
Na utata unaendelea kutanda kufuatia tangazo la serikali la ufunguzi wa shule Jumatatu wiki ijayo. Tamko hilo la rais linatarajiwa kutekelezwa huku taasisi nyingi za elimu zikiwa haziko tayari kufuatia kuathiriwa na mvua kubwa.